Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kitabu Adhkar al-Hajj, chuo cha dhikri za hija au kitabu cha dhikri za hija, yani mtu akiwa yuko katika safari yake kwenda katika haji. Ila mjua anna adhkar al-haji, kuwa dhikri za hija, wa da'awatihi, na dua zake, kathiratun, nyingi, la tanhasiru, hazidhibitiki, maanake nyingi, la tanhasiru, hazidhibitiki, walakin, lakini, nushiru ila almuhimmi min maqasidiha, tutaashiria iliyokuwa muhimu katika makusudio yake hizo adhkari. Wal adhkar, na dhikri, allati ambazo fiha ndani yake ala dharbain, allati ambazo fiha ndani yake ala dharbain, ziko katika vigawanyo viwili, katika makusudio ya dhikri ziko katika vigawanyo viwili. Adhkarun fi safarihi, dhikri mtu akiwa katika safari yake kutoka na kwenda zake alhaji. Wa adhkarun fi nafsi alhaji, na dhikri nyingine katika nafsi ile amali ya hija, kila pahala kuingia zile amali kuna dhikri zake. Fa ama allati fi safarihi, ama dhikri ambazo zipo ndani ya safari yake, fanuakhiruha, basi tutazichelewesha, tutaziweka nyuma, linadhkuraha, ili tupate kuzitaja, fi adhkari asfari insha Allahu taala, katika dhikri za safari akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ama allati fi nafsi alhaji, ama dhikri ambazo katika nafsi ya ile hija zipo dhikri hizo, fanadhkuruha ala tartibi amali alhaji, tutazitaja juu ya tartibu mpangilio wa amali hija insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ahdithu aladillata, na naondosha dalili, wal ahaditha, na hadithi, fi akthariha, katika wingi wake katika hizo dhikri. Maana nitataja dhikri na zile dua, lakini sitotaja dalili zake wala kutaja hadithi zake, sio zote lakini baadhi. Kwa sababu gani? Khaufan min tuli kitabi, kwa kuhofia kurefuka kitabu, isije tena kitabu kirefu, na haja kusudia kitabu kwa kikubwa hichi. Wa husuli samati ala mutalihi, na kupatikana kuchoka kwa yule ambaye atakaye kitwalii kitabu kama hicho, asitaka choka, kuna kitabu kama kikubwa. Kuna watu wanapenda mambo ya ikhtisari, kufupisha fupisha. Fa inna hadha albaba, hakika mlango huu tawilun jiddan, ni mrefu mno. Mlango wa hija ni mlango mkubwa sana. Falihadha, basi kwa sababu hii, as'aluka fihi al-ikhtisar, asluku fihi al-ikhtisar, napita ndani yake kufanya kufupisha, insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam. Fa awwal dhalika, basi ya kwanza katika hayo, idha arada al-ihrama, anapotaka kuhirimia. Wewe umekwenda zako utaka kufanya amali ya hija, basi utaka kuhirimia, ightasala, ataoga, watawadhaa, na atatawadha, walabisa izarahu, atavaa izari yake, kikoi kile cha chini, waridaahu, na kishali kile cha juu, ridaa yake. Hii ni kwa mwanamume, na mwanamke atavaa nguo zake zile mbili pia, bankoa lake lile la juu, shungi sijui tena, na chini kama ni mtajua wenyewe, kama ni skati, kama ni gani. Waqad qaddamna, na hakika tumetanguliza, ma yaquluhu almutawadhi'u, yale anayoyasema yule mwenye kutawadha, wale mughtasilu, na yale anayoyasema yule mwenye kuoga. Nyuma imetangulia milango, kuna dua, dhikri zile wakati unapotawadha, baada ya kutawadha, basi na katika kuoga hivyo katanguliza, anasema al-Imam Nawawi rahimahullah kwa nyuma.
Katika ile aliposema walabisa izarahu wa ridaahu, nambari moja chini anasema walabisa izarahu wa ridaahu, ay li sihhati dhalika anhu sallallahu alaihi wasallam fi'lan, kwa sababu imesihi kutoka kwa Mtume sallam, yeye kafanya hivyo, kavaa thaubaini, nguo mbili, ridaa ya juu na izari ya chini. Rawa Sheikhani, amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Taja Sheikhani kusudia wao maimamu wawili, Imam Bukhari na Imam Muslim katika hadithi. Ama katika fiqh wamtaja Sheikhani ni Imam Rafi na Imam Nawawi rahimahumullah, fiqh yetu ya Shafi. Annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ahrama fi izari wa ridai, amehirimia hali ya kuwa yumo amevaa izari na ridaa. Sio kama kavaa kanzu au kavaa izari na ridaa. Au qawlan au qawli. Wa rawahu Abu Awana fi sahihi rahimahullah, wa lafdhuna, lafdhi yake liyuhrim ahadukum fi izarihi wa rida'in, fi izari wa ridai wa nalain. Hii kauli hii kwamba Mtume kasema neno mwanzo filan, Mtume kafanya sawa. Kwamba Mtume sallam alisema, amesema liyuhrim ahadukum, na ahirimie mmoja wenu, fi izari wa ridai wa nalaini, akati amevalia kikoi chake na ridai yake ya juu na kavaa kanda mbili. Wasahahahu Ibn al-Mundhiri rahimahullah. Tayib, fasunnatu kaunu al-izari waridai abyadain, imesuniwa kuwa ile izari na kile kishali cha juu ziwe nyeupe mbili. Wa yusanu kaunuhuma jadidaini, pia inasuniwa kwamba ziwe mpya mbili, ziwe zimeshatumiwa, na nadhifaini, zilikuwa safi. Wa ila ikiwa hana mpya basi fa nadhifaini, ziwe nadhifu, ziwe safi. Tayib. Waqad qaddamna, na tumetanguliza ma yaquluhu almutawaddi'u, yale anayosema anayetawadha, walmughtasilu, na anayekoga. Wama yaquluhu idha labisa thawba, pia tumetanguliza anayosema mtu baada ya kuvaa nguo. Thumma yusalli rak'atayn, kisha ataswali rakaa mbili. Vitu vyote hivi mtu akifanya sio lazima hata akienda huko. Ukiwa huko hata ukitaka kuvaa nguo unasema hiki, ukitaka kuvua unasema hivi. Na kila ukifanya hivyo unamwiga Mtume sallam na unapata thawabu. Tayeb. Wataqaddamat thumma yusalli rak'atayn, kisha tasali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili sunnatul ihram. Usalli sunnatul ihram, na kama umetawadha utachanganya na sunna udhu, na ikiwa umekoga utachanganya na sunna kuoga zote, na ikiwa umeingia msikitini utachanganya na sunna tahiyatul masjid. Utakuwa jiwe moja upiga ndege wanne, umepatikana sunnatul ihram, sunnatul wudhui wal ghusli wa tahiyatul masjid. Na ikiwa tena umeingia wakati kama ni wakati wa dhuha, utachanganya na za dhuha zote, na hii itabebwa na hiyo dhuha, sio dhuha uitie ndani ya ihram. Tayib. Wataqaddamat adhkaru salah, na pia imetangulia nyuma kwa dhikri za swala. Kisha kuswali pia kuna dhikri unasoma. Wastahabu, na inapendekezwa an yaqraa fi rak'ati alula, kusoma katika raka ya kwanza, baada al-Fatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha yote. Inapendekezwa nini? Kusoma qul ya ayyuhal kafirun. Kusoma qul al kafirun. Ukisoma qul al kafirun kama umesoma robo ya Qur'ani. Qul ya ayyuhal kafirun, kusoma kama umesoma robo ya Qur'an, kama umesoma juzuu 7.5, kama umesoma juzuu 7.5. Wa fi thania, na katika raka pili unasoma Fatiha kisha na qul huwallahu ahad, na qul huwallahu ahad. Basi sura mbili hizi, ila swala sunna unaswali uzuri, tumie sura mbili hizi. Labda imekuja nasi sunna ile kwamba pale usome sura kadha kadha. Na mwenye kudumu kusoma kuswali swala za sunna na kusoma hii suratul kafirun na qul huwallahu, anaandikwa bara'atu minan nifaq, ametakasika na unafiki, hana unafiki. Sawa, ametakasika na unafiki. Na unafiki ni balaa kubwa, naudhu billahi min dhalik. Haya.
Fa idha faragha min as-salati, atakapomaliza kuswali, istuhibba an yad'ua bima shaa, imependekezwa aombe atakalo. Ni katika wakati ambapo pia mtu anajibiwa, shafanya unafanya, umeoga hapa tena, akafupisha fupisha Imam Nawawi hapa, natakiwa mtu ajinadhifishe, akate kucha, afanye nini, akoge, tie manukato kabla januia, na wale manukato asitie kwenye nguo zake, ajipakie yeye mwenyewe tu mwilini basi, asitie kwenye nguo yake. Kisha tena ndio swali, some dua sio kuwa baada ya kutawadha, baada ya kuoga, baada ya kuswali, dhikri zile, na haya sura hizo zilizotajwa hapa. Sasa akimaliza kuswali, ambapo istihibba yadua bimasha, imependekezwa kuomba atakalo. Wataqaddama dhikru jumali min ad-da'awati wal adhkari khalfa salati, na imetangulia nyuma kwa dhikri kutajwa jumla katika dua inatakiwa mtu kuomba na dhikri baada mtu kumaliza kuswali, imetangulia nyuma. Hichi kitabu cha dhikri tu basi. Fa idha arada al-ihrama, sasa akitaka kuhirimia, nawahu biqalbihi, ataihirimia hiyo ihramu. Hey, dhamiri kwenye ihramu, nawahu, ataihirimia ihramu biqalbihi, moyoni mwake. Huu moyo kama unasema apitishe nia moyoni, ambayo haya yanakuja mbele haya, basi apitishe moyoni mwake. Wastahabu, na inapendekezwa an yusaida bilisanihi qalbahu, asaidie kwa ulimi wake kusaidia moyo wake. Fayaqulu, atasema nawaitu alhajja, nimenuia kuhiji, wa ahramtu bihi lillahi azza wa jalla, na nimehirimia kwa hiyo hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza, aliyeshinda maadui zake, wa jalla, na atukusheo ametukuka. Asema maneno hayo. Naona mambo hayo kwamba atamke hizi nia zote, kutamka ndio sunna, wanasema wanazuoni, ni jambo ambalo inasaidia. Unaweza kuwa wewe ule kutamka ikakubutua, mbona nimepitisha hivi? Sasa inatakiwa sunna kutamka. Sasa wanasema wewe usitamke mtume akufanya, sasa sababu hiyo si hoja kwamba mtume akufanya. Kuna mambo mengi huyo anayesema kwamba mtume sasa na makufanya wala masaba, kuna mambo mengi yeye anayafanya ambayo mtume sasa na makufanya. Ufahamu eh? Kuna mambo mengi anafanya. Anakula juu ya meza, anakaa juu ya makochi, analala juu ya vitanda vizuri. Hayaoni haya anapofanya. Ana mafriji ndani ya nyumba yake, ana air condition, ana mafeni anampepea, ana microwave, ana kuka, ana washing machine. Mtume katumia hivyo sallallahu alaihi wasallam, akitumia kila kitu kwa mkono wake, akifua mwenyewe kwa mkono wake. Wewe mbona ika washing machine? Hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa washing machine ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo si dalili kusema kwamba mtume kufanya. Ndio anasema katika kawaida za usul, adamul fili laysa bidalili, kukosekana kwamba mtume kufanya si dalili hiyo bwana. Lete sasa kataza Mtume sallallahu usifanye hivi, hawana. Tayib, kisha aseme labbaik allahumma labbaik, nimekuitikia ewe Mwenyezi Mungu, nimekuitikia, ila akhir talbia, mpaka mwisho talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Leta talbia hiyo ila akhiri talbia, mpaka mwisho talbia. Walwajibu, linalokuwajibu niyatul qalbi, nia moyoni, kutia nia moyoni. Wallafdhu, na kutamka, sunnatun, ni sunna. Kwa hivyo hii lafdhi iliyoletwa hapa hii ndio inatakiwa mtu apitishe moyoni, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi azza wa jalla, pitisha moyoni. Ukitamka ndio itakusaidia moyo wako, ulimi utasaidia moyo. Falau iktasara ala alqalbi, law alifupilizika akapitisha moyoni tu, ajzaahu, imemtosheleza yeye. Walau iktasara ala lisani, law alifupilizika akatamka tu moyoni isipite, lam yujzihu, haikumtosheleza yeye. Qala al-Imam Abu al-Fath Sulaim ibn Ayyub ar-Razi rahimahullah, wamesema imamu huyu, lau qala, lau amesema, yani baada hadha, baada haya taja nyuma alotangulia, akasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, laka, kwako wewe, muharrimu nafsi, niharamisha nafsi yangu, Wa sha'ri, na nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, wa lahmi, na nyama yangu, wa dami, na damu yangu. Kana hasanan, akileta maneno haya baada ya ihram, baada ya talbia, kuleta huko nyuma, itakuwa ni hasan, ni uzuri kusema hivyo. Naam. Baada amesema sijapita sema Allah akisema anasema qala law qala, yani baada hadha, law alisema baada hadha, akasema Allahumma laka, ewe Mungu kwako wewe, ahrama nafsi, imehirimia nafsi yangu, wa sha'ri, na nywele zangu, ahrama ndio ilivyoandikwa kwa ahrama, ahrama nafsi, imehirimia nafsi yangu, wa sha'ri, na nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, wa lahmi, na nyama yangu, wa dami, na damu yangu, kana hasan. Kusema maneno hayo itakuwa mzuri. Amesema Walimamu Razi rahimahullah, sema lau qala, yani baada hadha, lau alisema baada haya aliyotangulia, kasema aliyotangulia, kisha kafuatisha kusema Allahumma laka ahrama nafsi, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe imehirimia nafsi yangu, wa sha'ri, na nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, wa lahmi, na nyama yangu, wa dami, na damu yangu, kana hasanan, ilikuwa ni hasan, jambo zuri. Waqala ghairu, na wengineo wamesema asiokuwa huyo Imamu Razi rahimahullah. Yaqulu aidan, pia katika dua ndio mtu aseme maneno haya, Allahumma inni, katika hizo nia, Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inni nawaitu alhajja, hakika mimi nimenuia hija, hakika yangu mimi nimenuia hija, fa a'inni alayhi, basi nisaidie juu hiyo hija, wataqabbalhu minni, na unikubalie hiyo hija mimi. Wa labbi, na atapiga talbia, fayaqulu, atasema labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atasema maneno haya. Hadhihi talbiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii ndio talbia alikuwa akileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi ni muhimu. Hichi kitabu hichi cha Aladhkari, mambo haya, ili mtu asipate na mabeko, mambo akasema mwenyewe yako mengi kwa kweli. Yeye mwenyewe katunga kitabu kingine mbali, Al-Idah fi manasik al-Hajj, na imetiwa sherehe na Sheikh Ibn Hajar. Kitabu kikubwa kina mambo tokea mwanzo ibada hija mpaka mwisho, mpaka kwenda kwenye ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo tutaweza sisi, hatuwezi, lakini ala mukhtasar, mtu achukue hayo kwa ndani ya Aladhkari hii, basi tosha, kapata mambo muhimu sana. Haya muhimu, kasema kama mwenyewe mwanzo na yachukua na siku hizi mambo mepesi, ni kupiga picha tu ndani ya simu, kurasa hizi kisha ukienda kule mwenyewe ukaona una simu yako mkononi, huna tabu, simu yako unakwenda nayo kila pale, fungua basi unasema hapa pale fulani. Sasa hivi inakuwa tena unakwenda mwenyewe, huna wasiwasi, unaweka na alama yako mwenyewe, huna wasiwasi. Kurasa zako ushajua, mimi mpaka kurasa fulani nimemaliza amali kadhaa, niko kwenye kurasa fulani sasa nakabiliana na amali kadhaa. Simu hizi ukizitumia kwa mambo ya kheri zinakunufaisha. Kataa hujabeba kitabu wewe. Ulikuwa ukabeba kitabu ukawa umekaa unafanya kitabu, mara ukaingiliwa na mashehe, kitabu chako kina nini hicho? Hebu lete tuone. Wanajulikana bwana wale wanataka vitabu vyao tu watu wasome, itakuwaje? Kwa hivyo ukizipiga picha hizi kurasa kuondoka nazo mwenyewe huna wasiwasi. Ukipiga picha tena zisikubabaishe. Kisha pia unaweza kuziweka kwenye screenshot, kuziweka mbali. Maana pale ukipiga kwenye kamera pengine zikakubabaisha, kwa kuna mapicha mengine ukaziweka kwenye screenshot mwenyewe kutazama polepole, unapitia vitu vyako. Kwa hiyo na mimi leo sitaki kuingia kwenye sherehe kwa sababu Ijumaa leo ni siku wakati tunakuwa tunachelewa kuanza darasa, kila mmoja ana nidhamu zake. Haya, Hadhihi talbiyatu Rasulillah sallallahu, basi hii ndio talbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Wayastahabu, na inapendekezwa an yaqula, kusema fi awwali talbiyatihi, fi awwali talbiyati yulabbiha, katika talbia ya mwanzo ile ambayo anaipiga asema labbaik allahumma bihajjatin au bihijjatin in kana ahrama bihijjatin. Ile labbaik ya kwanza ile ilikuwa mahirimu ya hija, utasema allahumma, utasema labbaik allahumma bihijjatin in kana ahrama bihijja, ikiwa mahirimu, utasema allahumma, utasema labbaik allahumma bihijjatin. Unafahamu? Maana sisi tunasema labbaik allahumma labbaik, basi utasema labbaik allahumma bihijjatin labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Utaita hii hija, utasema labbaik allahumma bihijjatin labbaik la sharika lak, sawa eh. Au labbaik biumrati, au kwa kahirimu umra utasema labbaik allahumma biumrati labbaik la sharika laka labbaik, sawa. In kana ahrama biha, ikiwa amehirimia kwa hii umra. Wala yuidu dhikra alhaji, hii haturudisha ili kutaja hii hija, wal umra, na kuirudisha hii umra, fi ma yati, katika zile labbaik zinazofuata nyingine. Hii labbaik ya kwanza tu ndio utasema hivi, sawa. Tayib, fi ma yati wala yuidu, wala haturudisha dhikru alhaji, wala yuidu dhikra alhaji, haturudisha utajo huu wa hija kama alivyosema bal labbaik allahumma bihijjatin au bihajjatin, haturudisha hiyo. Wal umrati, na au kama alikuwa ndio talbia kwanza akasema labbaik allahumma biumratin labbaik la sharika lak, haturudisha fi ma yati, katika zile talbia zinazofuatia. Baada dhalika, baada hiyo tunasema min talbiyati, katika talbia zinazofuatia, ala almadhhabi sahihi mukhtar, juu ya madhhabi iliyokuwa sahihi na iliyokuwa mukhtar. Waalam, jua anna talbiyata sunnatun, kwamba talbia hii ni sunna. Lau tarakaha, lau mtu aliwacha hata kwa maksudi sasa, saha hajuhu wa umratuhu, inasihi hija yake na umra yake. Wala shay'a alayhi, wala kuna kitu kilichomlazimu, hatuambiwa achinje au afunge au atoe sadaka. Lakini fatatuhu alfadilatu alazima, zitamfutu yeye fadhila za kuwa kubwa, atakosa fadhila. Sehemu kama hizi tukufu, natakiwa mtu asiachane na vitu kama hivi, hususan alokuwa kaleta Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, asiachane nacho. Kila chosikia Mtume kaleta na yeye alete, ikiwa kauli, ikiwa kitendo, asikubali kadri ya uwezo wake afanye. Lakini fatatuhu alfadilatu alazima, itamfutia fadhila kubwa au nyingi. Waliqtidau bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pia itamfutu kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyosema siku zote, katika kumfuata Mtume sallam kuna thawabu nyingi. Mtume kasema hivi, na mimi nasema hivi. Mtume kafanya hivi, na mimi nafanya hivi, sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida. Hadha huwa sahihu, na hii ndio ilikuwa sahihi min madhhabina, katika madhhabi yetu, wa madhhabi jamahir ulama, na madhhabi ya jamahir, wengi katika ulama, madhhabi ya jumhur ulama nasema kwamba hii ni sunna talbia. Akiwacha mtu hana lolote lilomlazimu kufanya, lakini atakosa fadhila nyingi na kukosa fadhila za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad aujabaha baadhu ashabina, baadhi ashabu Shafi rahimahumullah wamewajibisha hii talbia, wamesema lazima mtu alete talbia, lazima mtu alete talbia. Washtarataha, na wakaiwekea sharti lisihati alhaji baadhum, kusihi kwa hija baadhi yao katika ashabu Shafi kwamba wameweka sharti ili hija isihi lazima ulete talbia. Umewekea sharti ili hija yako isihi lazima ulete talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Lazima ulete, kutoleta hija yako kusihi, kama sharti. Wasawabu alawwal, lakini usawa ni ile mwanzo kwamba hii talbia ni sunna, sio lazima tupo. Naam, lakini tustahabu almuhafadhatu alaiha, inapendekezwa mtu kudumu nayo na kuhifadhi hii talbia, liliqtidai bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, walilkhuruji, na kwa ajili ya kutoka min alkhilaf, kutoka katika khilaf. Kuna waliosema ni wajibu, ili kutoka kwenye khilafu basi tuilete. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa idha ahrama, atakapohirimia, An ghairi, kumhirimia mtu mwingine. Wewe umekwenda kule hija au umra kumfanyia mtu, sawa? Wewe na hii sharti kwamba wewe ushafanya hija na ushafanya umra. Haiwezekani ukamhijia mtu au kumfanyia mtu umra, kumbe wewe hujahiji wala hujafanya umra. Iwe wewe ushatekeleza hija ya Kiislamu, hija ile ya faradhi uliofaradhiwa, na ushafanya umra lazima. Sasa hapo unaweza kumwendea mtu. Sasa ikiwa utamwendea mtu kumhijia, ndio maneno haya, wa idha ahrama an ghairihi, atakapohirimia kumhirimia mtu mwingine ambaye hija au ya umra, qala, atasema nawaitu alhajja, nimehirimia mimi hija, wa ahramtu bihi, nimenuia hija, nawaitu alhajja, nimenuia hija, wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, na nimehirimia kwa hiyo hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. An fulani, utamtaja yule mtu, an Abdillahi bin Muhammad, mhirimia Abdullah bin Muhammad, mafahamu eh? Kama Alkindi, utasema Alkindi, basi una wasiwasi, atajua sababu yeye kwamba basi ukutaja wewe hivi basi atafurahi. Alafu atasema labbaik allahumma an fulani, kisha utasema labbaik allahumma an fulani, kisha tena utaendelea labbaik allahumma an fulani, labbaik inna alhamda, labbaik allahumma labbaik, si ndio? Labbaik allahumma an fulani, labbaik, labbaik la sharika laka, inna alhamda wan ni'mata wal mulk la sharika lak. Haya, ila akhiri ma yaquluhu man yuhrimu an nafsihi, mpaka mwisho yale anayoyasema yule mwenye kuhirimia kutokana na kuhirimia yeye mwenyewe kwa ajili ya nafsi yake. Tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.